Hatuna nguvu ya kupigana na serikali, hatuna nguvu ya kupigana na hata raia mwenzangu. Tukinyang'anywa sisi wengine kweli imani itatuondoka.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, pengine waweza kubaliana na wale wanaodai kuwa vuta nikuvute ya migogoro ya ardhi visiwani Zanzibar bado haijapata tiba yake. Hebu fuatilia kwa kina kisa hiki kilichotokea huko Ghana, wilaya ya Kati kisiwani humu. Wakulima wa shamba la Bitikangeta kisiwani humu wamekumbwa na taharuki baada ya watu waliojitambulisha kuwa wanatoka katika ofisi ya makamu wa pili wa rais na kwa maagizo ya mkuu wao ambaye hawakumtaja jina kuamuru kupewa idhini ya kuweka alama katika mipaka ya shamba hilo. Kwa nini? Ni nani kaagiza? Msimamo ukoje? KTV TZ Online tumefika katika eneo hilo na kuongea na uongozi wa shehia kwanza, tukitaka kujua kulikoni.
Siku ya tarehe 16 ya mwezi huu nilijiwa na vijana wawili ambao sikuwafahamu. Baadaye nilipowaona tulikutana nao na wao walijitambulisha si kwa maneno mengi, ila sisi tumekuja kujitambulisha kwako wewe sheha, kwa vile tunajua taratibu tupitie kwa sheha. Lakini sisi ni vijana ambao tumetoka ofisi ya makamo. Nia Makamo hawakunifafanulia zaidi.
Makamo nini?
Ukisema makamo hapa Zanzibar inajulikana. Kwa hiyo tunatoka ofisi hiyo, na lengo, nia na madhumuni ni kuja kwanza tunakuuliza shamba ya Biti Kangeta unaijua? Nikamwambia ho, kwa kichwa naijua vizuri sana sana, kwa sababu imo ndani ya eneo langu na naijua sasa. Basi sisi tumetumwa na ofisi hiyo tulokuambia, kwa nia na madhumuni ya kuja kuweka alama kwenye mipaka ya shamba hiyo. Mimi nitapata taarifa, nitaletewa masala barua au nitaitwa kuelezwa rasmi kuhusiana na ile swala, kwa kadiri hivyo walivyoniambia kwamba ile swala linajulikana wapi, linajulikana juu. Unaona, taratibu maana yake ni kwamba kutoka ngazi ya wilaya, mkoa, hizo ndo taratibu ambazo ndo tunazisubiri hadi leo hii bado hatujaziona.
Mimi hili nalihesabia ni tukio la kuvamia eneo ambalo sio lako, ambalo eneo lina wenyewe, ilikuwa ufuate taratibu kuhusu taratibu walizoendana na wenyewe kama ni sheria basi. Lakini wao hawakufuata amri hiyo, wamefuata kutokana na maelezo yao wenyewe, tunatoka kwa makamu wa rais. Sasa huu ni mtizamo tofauti ni kwetu, hatuwezi kuridhia hili swala.
Tumepata taarifa katika shamba letu la kwa Biti Kangeta kuna watu wamekuja kulipaka rangi na fununu fununu inavyokwenda kwamba liwe limeuzwa. Sasa kutokana na kwamba kwa nini shamba hili liuzwa wakati kuna wananchi wa shehia Ghana nalitumia, hata kutoka watu kutoka mjini kwa kulivamia, tukaona hicho kitu haiwezekani. Ikabidi kamati za matawi mawili sambamba na wajumbe wa sheha tukamwita kaimu sheha tawini kwa ajili ya kuja kumweka kitimoto, kwa sababu ilikuwa miongoni mwa watu wenye kutajwa tajwa kwamba huenda ikawa kashiriki katika ama kuuza ama anafahamu tu. Kwa hiyo ikabidi aitwe tawini na kamati zote kwa ajili ya kuwekwa kitimoto atupe fafanuzi. Kwa bahati nzuri kaimu akajielezea vizuri mno. Sisi kwa kutaka kujiridhisha na wao pia tuliwaita katika kikao
Mliwaita wepi?
hao watu waliopaka rangi, akiwemo mmoja Bwana Salum huyo na huyo mwenzake, ili waje wajielezee kwa nini wamefanya hivyo. Na walipojieleza walikiri kwamba wamepaka wao na wametumwa kutoka ofisi ya makamu wa rais. Sasa sisi tunahisi tayari hapo, ikiwa ni kweli wametumwa kutoka ofisi ya rais, ya makamu wa rais, tayari tunaingizwa katika mgogoro kati ya wananchi na serikali. Sasa kwamba sisi hatutaki mgogoro kati ya wananchi na serikali, tumeamua kuanza kufuatilia ili tupate uhakika wake. Tumekwenda kwa mkuu wa wilaya ili tupate ufafanuzi kwamba limeuzwa, limepewa watu tu au wajanja wajanja tu. Na kwa bahati nzuri tumekwenda, na tulipokwenda mheshimiwa katuambia yeye hana taarifa ya kuuzwa Wala taarifa yoyote, isipokuwa anaanza kufuatilia katika maeneo husika, na alituhakikisha kwamba hilo halijauzwa wala halijapewa mtu. Na sisi tulikwenda na maoni ya kwamba tunataka shamba letu litubakie wenyewe, tusiingizwe katika mgogoro kati ya serikali na wananchi, kwa sababu bado tunahitaji ukulima katika eneo hili.
Hawa watu waliokuja ni kama wamekuja kuvamia au watu wababaishaji, kwa sababu taratibu zinafahamika, ambao sisi tulizungumza kwamba jambo lolote lije kwanza kwenye shehia au lipitie jimbo au lipitie wilaya au lipitie mkoa. Sasa anakuja mtu anatuambia natoka kwa makamo, sio natoka kwa nani, sisi tukaona haiwezekani hivyo. Kati ya mazungumzo yetu tukasema kwamba hili jambo limetuathiri kwa sababu lile shamba wanolima ndo tunalima ndo sisi, na kwa ufupi tunashirikiana uzuri na tunafahamiana kwenye haya maeneo. Sasa kuja mtu tu kuanza kusema maneno, ila itafika pahala na sisi tumkubalie, ikawa hilo jambo ni gumu. Kwa hiyo kama alivyosema wenzangu hapa, tukatoa maamuzi kwamba twende kwa mkuu wa wilaya tumuelezee haya masuala, halafu yeye atatupa maelezo kama pengine sisi tunahisi hatuna habari, pengine atakuwa kishajua limepitia kwake. Basi tumeamua hivyo na tumekwenda kwa mkuu wa wilaya, naye katoa maelekezo kwamba ya masuala yanafanyiwa taratibu, lakini sio hivyo tulivyokuwa tukifikiria mwanzo.
Hii ni vuta nikuvute baina ya wananchi na serikali kwa mujibu wanavyodai wananchi hawa. Lakini wakulima katika shamba hilo wana yepi yahusuyo vuta nikuvute hii?
Kutiwa rangi ili shamba, sisi wenyewe tumetaharuki, na tayari kwa hao waliotia rangi wamesababisha fujo, na hii wanaweza kuleta ukosefu wa amani baina ya mtu na mtu, sababu wao walipokuja kutia rangi, kama kungekuwa tayari kuna watu wengine wangesababisha fujo, sababu wao wamekuja bila taratibu. Na natumai taratibu za serikali huwa zinakwenda zina prosesi zake. Huwezi tu wewe kwenda kwa nimekuja nini nizime kijiko kaingia ndani ukachukua kijiko, hiyo haiwi. Ina maana uje hodi, karibu bwana, na shida kitu fulani. Hivyo ndo taratibu unavyokwenda. Sasa wao wameingia, wamekuja kupaka rangi. Isitosheleze hiyo rangi walopaka, angalau kutaka kutuziba macho, wangeondokana na mtu mmoja tu wa ndani ya shehia, tungeweza kusema tayari shehia inahusika. Lakini wao hawakufanya hivyo, wameingia kwa kufanza kutia rangi.
Kuanza kulima kwenye shamba hili mimi ni mwaka wa 4, kwa sababu alikuwa analima toka marehemu mama yangu, ndo alopewa na kamati ambayo inahusika na hili shamba. Mimi mpaka hivi nafika hapa nilikuwa sijui chochote ambacho kinaendelea, ndo kwanza nimekuja kusikia hapa.
Umesikia sasa, umezipata taarifa hizi, umezipokeaje?
Nimezipokea kwa masikitiko, kwa sababu mimi ndo na familia na isitoshe sina kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kulima. Na endapo litauzwa hili shamba au tutaambiwa tusilime, nitastopishwa kulima, nitakuwa kidogo nimepata hasara pamoja na familia yangu, kwa sababu ndo napata mahitaji na familia yangu. Si haba, nashukuru Mungu.
Nalima kipande cha shamba la Bitikangeta ambalo linanipatia mahitaji yangu mimi na familia yangu, tunapata mahitaji yetu yote humo. Niliposikia swala lile kwamba shamba inauzwa, nilihuzunika sana, tukawa najiuliza, je, kama shamba inauzwa na mimi sina pengine pahala pa kulima ninapotegemea hapa, na nishaanza kulima unafika mwaka 12 nalima eneo hili tu ambalo ninapata maslahi yangu na familia yangu. Kama litauzwa nitaenda kulima wapi? Hawa wanakuja baada ya kuwaitwa hawa jamaa wanasema kwetu tumetumwa sisi na ofisi ya makamu wa rais, ndo tumefuatilia, tumetia rangi na kila kitu kwa wastani. Tunaambia sasa mtatiaje rangi hata kama ni ofisi ya makamu wa rais? Sheria si wanafahamu, lazima afuate sheria, waende sehemu husika wakaeleze, wakishaeleza watapata maelekezo, na sisi vivyo tutapata maelekezo kutoka hizo sehemu husika.
Shamba la Biti Kangeta ni shamba lililorithiwa na shehia ya Ghana zaidi ya miaka 50 iliyopita baada ya mmiliki wa shamba hilo ambaye ni Biti Kangeta, ambaye hakuwa na ndugu kwa mujibu wa maelezo, yaani warithi, kufariki dunia.
Lakini kikubwa ni kwamba kipato kinachotokana na mazao ya kudumu yaliyo katika shamba hilo hutumika kwa kusaidia wanajamii wasiojiweza katika shehia hiyo, na vile vile wakulima wasio na ardhi katika kijiji hicho wananufaika na shamba hilo, kwani hupewa kikataa cha kulima na kuendesha maisha yao. Hawa ndio wahanga wakuu baada ya vuta nikuvute hii. Lakini taarifa zinaongeza kuwa huenda kuna kigogo serikalini aliye nyuma ya pazia, kwa maana ya nyuma ya mgogoro huu uliozuka hivi karibuni. Na kama hivyo ndivyo, unahisi ni nani anaweza kuwa kimbilio la msaada kwa wanajamii hawa? Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.